Kikosi cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya leo kilipeleka kampeni zake za kuwarai wapiga kura katika kaunti ya Nakuru. Ni hapa ambapo mwaniaji urais wa mrengo huo Raila Odinga aliwakosoa viongozi kwa madai ya kuweka uoga kwa Wakenya kutokana na miegemeo yao ya kisiasa.
Kwa hivyo uchaguzi wa mwezi ujao ni uchaguzi kwanza kabisa ya kuua ufisadi. Ndio sababu leo tunatangaza hapa vita dhidi ya ufisadi.
Mwizi wa kitu kidogo na mwizi wa mabilioni wa mali ya umma akija na pesa kidogo kumwaga mwaga, unamrukia, unamuibia, alafu mnambariki.
Raila ambaye alizuru maeneo ya Elburgon, Njoro, Shabab, Kaptembwa na Kisulisuli huku akinuia kuimarisha uungwaji mkono wake, alizindua mpango wenye kauli mbiu Rauka Movement ambao utatumika kuwarai wakazi kumchagua kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mgombea mwenza wa urais wa muungano huo Martha Karua kwa upande wake alisema iwapo watachukua usukani, vita dhidi ya ufisadi zitapewa kipaumbele. Viongozi hao wawili walimkosoa mwaniaji mwenza wa urais wa chama cha UDA Rigathi Gachagua baada ya mahakama kumpata na hatia kwa madai ya ufisadi.
Leo mahakama imetoa uamuzi ati Bwana Gachagua alikuwa ameiba shilingi milioni 200 na kitu, ibaki kama ni mali ya umma. Sio Raila ndiye amesema.
Viongozi wa Azimio walihimiza wakazi kuunga mkono azma ya urais ya Raila na kusema kuwa utawala wake ni wa kuaminika na wenye maono ya maendeleo ya taifa hili.
Rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano ni Raila, ni Raila. Imebaki siku 10 peke yake. Imebaki siku ngapi? Siku ngapi? Wangapi wako tayari kupigia baba kura baada ya siku 10?